Mbunge wa Nzega Vijijini Dr. Hamisi Kigwangalla kupitia mitandao yake ya kijamii ya Twitter, Instagram na Facebook amehoji sababu za TRC kununua mabehewa ya SGR ambayo yamekwisha tumika, yaani used. Kupitia mitandao hiyo ya kijamii, Hamisi Kigwangalla ameandika, kila mtu anakimbilia kufanya propaganda za mara huyu hayupo na mama, anaipinga serikali, aitwe maadili ya chama na kadhalika. Hakuna mwana CCM anakuwa tofauti na mwenyekiti. Ndiyo maana pale Bashiri walivyopiga Ikulu siku sita kumfunda kidogo. Kiukweli tusiyeruhusiwa kumhoji ndani ya CCM ni mwenyekiti wetu tu, wengine tunanyoshana kama kawaida. CCM haijawahi kuwa chama cha kimbumbumbu na mimi sijawahi kuwa mwoga wa kuhoji. Imagine kwenye bunge zaidi ya asilimia 90 ni wana CCM. Nani ataiwajibisha serikali yetu kama sio sisi wenyewe? Nani atahoji kwa niaba ya umma? Jamaa wa TRC wakivurunda maswali tutajibu wana CCM mwaka 2025. Mfano, behewa 59 zimenunuliwa kwa takriban US dola milioni 54, ni wastani wa bilioni 2.2 kwa kila behewa. Tunahoji tu value for money, watueleze hili, wasilete hoja za mama. Reli iliyokamilika ni ya Dar hadi Morogoro. Wanasema haya ni mabehewa ya masafa marefu na ile EMU ni ya masafa mafupi. Kwa nini wameleta mabehewa ya masafa marefu wakati reli iliyokamilika ni ya masafa mafupi ambayo ilistahili EMU? Haya mambo mama hahusiki kabisa. Mabehewa yaliyokuja, kuna siku DG na TRC alisema ni used kwa kuwa walichelewa kufanya oda. Je, ni kweli ni used? Hapa mama hahusiki hata kidogo. Ieleweke kuwa waliopewa dhamana kwenye taasisi za serikali ni wanadamu na sio malaika. Kuna makosa na mapungufu ya kibinadamu na hivyo ni lazima wawepo miongoni mwetu tunaowakumbusha wajibu wao kwa niaba ya watu zaidi ya milioni 61 wa taifa letu, ili tuendelee kuongoza kwa amani, utulivu na imani kubwa. Wananchi wamelalamika kuwa wameletewa mabehewa ya Escape from Sobibor. Ni lazima tupaze sauti kwa niaba yao kuhoji. Siku CCM ikiwa na wabunge wasioweza kuhoji, wasiofuatilia kinachoendelea ndani ya serikali, itapoteza uhalali na umaarufu wake. Kwenye mradi wa trilioni 16 ukaona maelezo ya TRC yanapingana na maelezo ya msemaji wa serikali na waziri wa uchukuzi, ukiwa mwana CCM makini utahoji, maana hapo wanataka kuharibu kazi njema ya rais na mwenyekiti wetu wa CCM. Mama alipotoa dira ya kazi iendelee na akatekeleza kwa vitendo kwa kuweka mzigo kwenye SGR, alimaliza kazi yake. Mama hakai kwenye tenda za kununua mabehewa wala kuwafuatilia wakandarasi.